Kuna watu watajulikana wako mahali fulani kwa kupiga kelele. Na mimi leo nataka uchukue kwenye somo hili ya kwamba yako mazingira, ili vitu vitokee, jifunze kupiga kelele. Sema amen. Kelele inaharakisha majibu. Yako mazingira hautapata cha kwako mpaka umetoa kelele. Niliwasimulia siku nyingine, nilikuwa Marekani. Ni mimi nilikuwa nimemisplace tiketi yangu. Alafu nikawa nikijua kichwani tarehe ya kuondoka Marekani kurudi Tanzania ni tarehe fulani. Tarehe niliyokuwa nakumbuka ni tarehe ya kufika Dar es Salaam, sio ya kuondoka Marekani. So utaelewa ya kwamba siku ambayo ndege inafika Dar sio siku ambayo ndege imetoka Marekani. Kwa hiyo kuna siku nyingine inapotea njiani. To kichwani najua tarehe 15 nafika Dar. Kwa hiyo akili yangu inasema tarehe 15 naondoka Marekani. Kumbe ni tarehe ya kufika Dar. Nimerelax. Tarehe 14 nina amani ya kutosha, nafunga funga vitu, napanga panga mabegi. Tarehe 15 nimeshawaambia wenyeji wangu ni tarehe ya kuondoka, na wenyewe wameniamini wakijua nime double check ticket. Ikafika tarehe 15. Imefika tarehe 15 asubuhi, kwa sababu ndege ilikuwa inaondoka mchana, wenyeji wangu wako pale wananiambia, mtumishi wa Mungu, tupe ticket tukusaidie ku check in. Nikampatia ticket jamaa. Korokocha kwenye kompyuta. Korokocha, korokocha. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, inabidi tuwasiliane na watu wa airline wa kuissue kwenye safari zijazo, kwa sababu leo ndege hii ilishaondoka tangu jana. Yani leo ndege yako ndio inafika Dar. Hapo nishachoka, nataka kurudi home. Mipango ishaisha ya kule. Unajua wakati mwingine akili kishamaliza majukumu ya eneo husika, unataka kurudi home, ni unataka kurudi home. Nishakaa hapo kama mwezi mzima. Nikamwambia bro, leo lazima niondoke. Akasema haiwezekani, ndege imeondoka jana. Nikasema sasa sikiliza, leo ndege ya kwenda hivi Tanzania iko haipo? Akasema kuwepo ipo, lakini wewe haupo kwenye ndege. Nikasema nipeleke airport. Twende twende. Haya, wakanipeleka hadi airport. Nikasema tukifika pale kwenye kucheck in, nyinyi kaeni mbali. Niacheni kwanza nikapambane, nikishindwa sinatoka tu, itakuwa hivyo. Haya. Kanipa mabegi yangu, nimesukuma hadi pale kwenye dawati. Nimesimama pale, nikamgea jamaa tiketi yangu. Kaichukua tiketi, kacheka cheka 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 cheka, kitu akisoma. Jigi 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 jigi, kitu akisoma. Jigi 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 jigi, kitu akisoma. Akaona kama pale labda kompyuta haiko vizuri, akaingia ndani. Kuna kachumba hivi wanaingia. Alipoingia ndani kaenda korokocha huko ndani. Yaani kufika ndani tu anarudi dakika moja. Excuse me sir, nikasema yes. Akasema you supposed to be here yesterday. Nikasema what do you mean? Anasema ndege yako imeondoka tangu jana. Nikasema so? Akasema yes, kwa hiyo ndege yako imeondoka toka jana, kwa hiyo itabidi ufuate utaratibu mwingine. Hapa foleni ya kucheck in ilikuwa ni kama hapa, labda nijaribu kuonyesha, labda kutoka hapa labda hadi mwisho kule wa kanisa iliyo nyuma yangu. Alafu wazungu tu, line nyingine huko, line nyingine huko, wengine huko, wengine hapa. Sasa pale nikakumbuka hili neno. Nikasema brother, I want to go back home. Jamaa akasema excuse me, I cannot issue a ticket today. Nikasema excuse me, I said I want to go home. Pale mwanangu, wazungu katika vitu hawatakagi usumbufu. Watu wote wakahamaki. Hii wakapull back kidogo kuangalia, jamani nini kinatokea? Jamani, no no no, just come down. Don't tell me to come down. I want to go home. Everybody, hey. Pakavurugika pale dakika moja. Wakatoka kule kuna kama security. No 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 no. Hey, wanakuja kutuuliza kuna nini kimetokea? Nikasema I want to go home. I want to go home. Sasa nikigeuka kupiga chabo hivi, wanangu wale niliokuja nao wanashika hivi vichwa, hawajawahi ona hicho kituko. Au askari wakasema okay, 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 hold on, hold on, hold on. Nimetulia pale kwenye counter. Ikabidi jamaa wachukue tiketi wakarudi kule ndani. Huko ndani kuna supervisor, sijui kuna manager nini, vikaanza mjadala na waangalia tu kwenye kioo cha juu hivi. Niko hivi na hema mara mbili mbili. Nataka kurudi nyumbani. Haleluya. Wakajadiliana huko kilicho. Mimi nimetulia pale. Foleni haiendi, nimepiga kimya hapo. Hakuna anayekata tiketi, hakuna anayesaidika. Vitu vimesimama. Kaunta za huko zinaendelea, yangu na msururu kimya. Nishapiga kelele na ndani nimeshaigenerate sauti mpya. Nikasema saa hizi atakapotoka na majibu mengi, hii ninayopiga saa hizi hapa. Vitu vinapeperuka. Haleluya. Nakufundisha kwa habari ya kupiga kelele. Sisemi uende hapo tukapiga kelele, nakusimulia kile kilitokea. Haleluya. Usije ukaenda hapo tukataka ukaende ukapiga kelele. Jamaa walipokorokocha kwa dakika kadhaa, zilipita dakika kadhaa kama sijui 7 8 hivi. Nikaona mjamaa anatoka kwa kule ndani. Anakuja kama ananiwekea kitabasamu. Kawaida mtu akikutabasamulia, sinabidi utabasamu kidogo kuonyesha ni anatabasamu nimekaza. Jamaa akaniambia you are so lucky brother. Yaani namsikiliza kwa maliza sentence. Ananiambia hivi, unajua muda mwingi tumechelewa ndani kwa nini? Kwa sababu hii ndege haiendi Dar es Salaam straight. Hii ndege inaenda Dubai. Ikitoka Dubai kuna ndege nyingine ndio ya kukupeleka Dar es Salaam. So sisi tungeweza kukuchukua kutoka hapa to Dubai. Ndege ya Dubai ilikuwa haina nafasi ya kukuchukua hadi Dar es Salaam. Ndio maana tulikuwa, yani anaongea hivyo, sijibu, sifanyi nini. Namsikiliza point ya mwisho anajaribu kusemaje. Mwishoni akasema, you are so lucky because we just issued a business class ticket. Haleluya. Nimekwambia kelele inaharakisha nini? Majibu. Jamaa akaniambia wameissue business class ticket ya kuniondoa pale ili nirudi Tanzania. Hapo kidogo nikasema thank you sir. Nilipochukua ile ticket ninavyoondoka, nina hakika wale wazungu walihisi huyu mtu sio hana akili vizuri, kwa sababu sio kunipisha kule. Yaani unajua kikawaida mtu unavyopita si wanakupisha tu hivi kidogo unapita. Yaani waliacha njia pana, wakajua kama amepiga kelele tu pale kitakachotokea hapa sio kitu cha kawaida. Mimi sina habari. Nasema natakiwa nirudi home, ninamishe nirudi home. Mambo ya nimechelewa nini, ndege ni hii, tiketi ni hii, kampuni ni hii. Ndio bahati mbaya nimechelewa, lazima nirudi home. Nikapishwa hapo. Nikapitia wanangu nikasema nifuateni, nifuateni, nifuateni. Kufika mbele nikasema si mnaona mlisema haiwezekani, si hii hapa imewezekana. Akasema tujawahi kuona, we have never seen. Nikasema hii ndio mara ya kwanza sasa mjue kwamba viko vitu vinawezekana. Nataka nikufundishe mtu wa Mungu ulioko hapa, kuna vitu ukienda kinomonomo hivi havitokei. Kuna vitu ukishauti, kuna vitu ukipiga kelele njia inatoka. Kuna watu watajulikana wako mahali fulani kwa kupiga kelele. Na mimi leo nataka uchukue kwenye somo hili ya kwamba yako mazingira ili vitu vitokee, jifunze kupiga kelele. Sema amen. Kelele inaharakisha majibu. Yako mazingira hautapata cha kwako mpaka umetoa kelele. Niliwasimulia siku nyingine, nilikuwa Marekani, ni mimi nilikuwa nimemisplace tiketi yangu, alafu nikawa nikijua kichwani tarehe ya kuondoka Marekani kurudi Tanzania ni tarehe fulani. Tarehe niliyokuwa nakumbuka ni tarehe ya kufika Dar es Salaam, sio ya kuondoka Marekani. So utaelewa ya kwamba siku ambayo ndege inafika Dar sio siku ambayo ndege imetoka Marekani. Kwa hiyo kuna siku nyingine inapotea njiani huko. So kichwani najua tarehe 15 nafika Dar. Kwa hiyo akili yangu inasema tarehe 15 naondoka Marekani, kumbe ni tarehe ya kufika Dar. Nimerelax. Tarehe 14 nina amani ya kutosha, nafunga funga vitu, napanga panga mabegi. Tarehe 15 nimeshawaambia wenyeji wangu ni tarehe ya kuondoka, na wenyewe wameniamini wakijua nime double check ticket. Ikafika tarehe 15. Imefika tarehe 15 asubuhi, kwa sababu ndege ilikuwa inaondoka mchana, wenyeji wangu wako pale wananiambia, mtumishi wa Mungu, tupe ticket tukusaidie ku check in. Nikampatia ticket jamaa. Korokocha kwenye computer. Korokocha, korokocha. Ananiambia mtumishi wa Mungu, inabidi tuwasiliane na watu wa airline wa kuissue kwenye safari zijazo, kwa sababu leo ndege hii ilishaondoka tangu jana. Yani leo ndege yako ndio inafika Dar. Hapo nishachoka, nataka kurudi home. Mipango ishaisha ya kule. Unajua wakati mwingine akili ikishamaliza majukumu ya eneo husika, unataka kurudi home, ni unataka kurudi home. Nishakaa hapa kama mwezi mzima. Nikamwambia bro, leo lazima niondoke. Akasema haiwezekani, ndege imeondoka jana. Nikasema sasa sikiliza, leo ndege ya kwenda hivi Tanzania iko haipo? Akasema kuwepo ipo, lakini wewe haupo kwenye ndege. Nikasema nipeleke airport. Twende twende. Haya, wakanipeleka hadi airport. Nikasema tukifika pale kwenye kucheck in nyika kaeni mbali. Niacheni kwanza nikapambane, nikishindwa sinatoka tu, itakuwa hivyo. Haya. Kanipa mabegi yangu, nimesukuma hadi pale kwenye dawati. Nimesimama pale, nikamgea jamaa tiketi yangu. Kaichukua tiketi, kacheka cheka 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 cheka. Kitu akisoma. Jigi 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 jigi. Kitu akisoma. Jigi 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 jigi, kitu akisoma. Akaona kama pale labda kompyuta haiko vizuri, akaingia ndani. Kuna kachumba hivi wanaingia. Alipoingia ndani kaenda korokocha huko ndani. Yaani kufika ndani tu anarudi dakika moja. Excuse me sir, nikasema yes. Akasema you supposed to be here yesterday. Nikasema what do you mean? Anasema ndege yako imeondoka tangu jana. Nikasema so? Akasema yes, kwa hiyo ndege yako imeondoka toka jana, kwa hiyo itabidi ufuate utaratibu mwingine. Hapa foleni ya kucheck in ilikuwa ni kama hapa, labda nijaribu kuonyesha, labda kutoka hapa labda hadi mwisho kule wa kanisa iliyo nyuma yangu. Alafu wazungu tu, line nyingine huko, line nyingine huko, wengine huko, wengine hapa. Sasa pa nikakumbuka hili neno. Nikasema brother, I want to go back home. Jamaa akasema excuse me, I cannot issue a ticket today. Nikasema excuse me, I said I want to go home. Hey. Pale mwanangu, wazungu katika vitu hawatakagi usumbufu. Watu wote wakahamaki. Hii wakapull back kidogo kuangalia, jamani nini kinatokea? Jamani, no no no, just come down. Don't tell me to come down. I want to go home. Everybody, hey. Pakavurugika pale dakika moja. Wakatoka kule kuna kama security. No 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 no. Hey, wanakuja kutuuliza kuna nini kimetokea? Nikasema I want to go home. I want to go home.
Sasa nikigeuka kupiga chabo hivi, wanangu wale ndio kuja nao wanashika hivi vichwa, hawajawahi ona hicho kituko. Au askari wakasema, okay, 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 hold on, hold on, hold on. Nimetulia pale kwenye kaunti. Ikabidi jamaa wachukue tiketi wakarudi kule ndani. Huko ndani ndio kuna supervisor, sijui kuna manager nini, vikaanza mjadala na waangalia tu kwenye kioo cha juu hivi. Niko hivi na hema mara mbili mbili. Nataka kurudi nyumbani. Haleluya. Wakajadiliana huko kilicho. Mimi nimetulia pale. Foleni haiendi, nimepiga kimya hapo. Hakuna anayekata tiketi, hakuna anayesaidika, vitu vimesimama. Kaunta za huko zinaendelea, yangu na msululu kimya. Nishapiga kelele na ndani nimeshaigenerate sauti mpya. Nikasema saa hizi atakapotoka na majibu mengi, hii ninayopiga saa hizi hapa. Vitu vinapeperuka. Haleluya. Nakufundisha kwa habari ya kupiga kelele. Sisemi uende hapo tukapiga kelele, nakusimulia kile kilitokea. Haleluya. Usije ukaenda hapo tukataka ukaende ukapige kelele. Jamaa walivyokorokosha kwa dakika kadhaa, zilipita dakika kadhaa kama sijui 7 8 hivi. Nikaona mjamaa anatoka kwa kule ndani. Anakuja kama ananiwekea kitabasamu. Kawaida mtu akikutabasamulia, sinabidi utabasamu kidogo kuonyesha ni anatabasamu nimekaza. Jamaa akaniambia, you are so lucky brother. Yaani namsikiliza kwa maliza sentence. Ananiambia hivi, unajua muda mwingi tumechelewa ndani kwa nini? Kwa sababu hii ndege haiendi Dar es Salaam straight. Hii ndege inaenda Dubai. Ikitoka Dubai kuna ndege nyingine ndio ya kukupeleka Dar es Salaam. So sisi tungeweza kukuchukua kutoka hapa to Dubai. Ndege ya Dubai ilikuwa haina nafasi ya kukuchukua hadi Dar es Salaam. Ndio maana tulikuwa, yani anaongea hivyo, sijibu, sifanyi nini. Namsikiliza point ya mwisho anajaribu kusemaje. Mwishoni akasema, you are so lucky because we just issued a business class ticket. Haleluya. Nimekwambia kelele inaharakisha nini? Majibu. Jamaa akaniambia wameissue business class ticket ya kuniondoa pale ili nirudi Tanzania. Hapo kidogo nikasema thank you sir. Nilipochukua ile ticket ninavyoondoka, nina hakika wale wazungu walihisi huyu mtu hana akili vizuri, kwa sababu sio kunipisha kule. Yaani unajua kikawaida mtu unavyopita si wanakupisha tu hivi kidogo unapita. Yaani waliacha njia pana, wakajua kama amepiga kelele tu pale kitakachotokea hapa sio kitu cha kawaida. Mimi sina habari. Nasema natakiwa nirudi home, ninamishe nirudi home. Mambo ya nimechelewa nini, ndege ni hii, tiketi ni hii, kampuni ni hii. Ndio bahati mbaya nimechelewa, lazima nirudi home. Nikapishwa hapo. Nikapitia wanangu nikasema nifuateni, nifuateni, nifuateni. Kufika mbele nikasema si mnaona mlisema haiwezekani, si hapa imewezekana. Akasema tujawahi kuona, we have never seen. Nikasema hii ndio mara ya kwanza sasa mjue kwamba viko vitu vinawezekana. Nataka nikufundishe mtu wa Mungu ulioko hapa, kuna vitu ukienda kinomonomo hivi havitokei. Kuna vitu ukishauti, kuna vitu ukipiga kelele njia inatokea.